Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini cha msingi wanapoumia, kuna kizazi, tunaposemea ushoga, kuna wanawake wengi wamefanywa mashoga bila kupendwa, kwa sababu wamevaa washakuwa ni wababe nyumbani, wameficha siri hiyo. Kwa hiyo kuna wanaume wameumia sana ndani ya nchi yetu. Lakini unapoongelea shoga, ujue shoga mmoja ni bomu linao watu 10 nyuma. Baba mzazi, wajukuu, aliposikia mtoto amekuwa shoga, wale ni vifo moja kwa moja. Kwa hiyo tunaua Watanzania. Lakini tupinge ushoga kwa sababu ushoga akiwepo, tujue hawazai wale. Shule zitakuwa hamna, sekondari hamna, wakunga hamna, hospitali za kuzalisha zitakuwa hamna. Kwa hiyo nchi wala wazai. Na wewe fikiria, mimi na mke wangu tuzae mtoto, umzalie mtu asiyezaa kufanywa adabu. Kwa hiyo tusimame kwa nguvu na hasira kubwa kupinga ushoga, kupinga usagaji. Lakini pamoja na hayo yote, tunapokwenda kama taifa moja kusimamia maadili ya nchi hii, kwa sababu rais kashasema, tumshukuru sana rais, makamu wa rais na viongozi hao ambao wamejitoa kimasomaso, na kama binti huyo, tuombee sana. Tunapoomba tuombee sana, wameingia vita vikali mno. Sisi watu ambao tunajua Mungu, tunajua ulimwengu wa roho, sisi ndio maaskari wa ulimwengu wa roho, hao wengine ni askari wa mwili. Baada ya hayo, nishukuru kwa mwitikio huu. Itangazwe tena, itangazwe tena, iwe maazimio kukutana tena kwenye umati mkubwa, dunia ijue Tanzania haitaki ushoga. Lakini la msingi, lile neno ushoga pale, neno ushoga lile alibatiliki na yule ambaye mnataga mashoga kwa mashoga, mtu na rafiki. Tanzania au Afrika tulishalisimika neno ushoga kwa kuitana mtu na rafiki, shoga yake, shoga yake. Sasa hii tulipanda, tulingoe leo. Tukitoka nyumbani tusitane tena mashoga kwa rafiki, rafiki, rafiki mnaitana shoga. Nasema tulingoe neno ushoga.
Kwa jina naitwa Monica Nko, ni mshauri na mlezi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Tatizo la usagaji na ushoga limekithiri sana katika mazingira yetu na hasa katika mazingira ya vyuo na sehemu zote ambazo wanafunzi wanasoma au wanajipatia elimu. Kiufupi, jamii haielewi sana kwamba hili tatizo ni kubwa kwa kiasi gani, lakini hili tatizo ni kubwa na kwa sababu limejificha, na hili tatizo limeletwa kwetu na utandawazi, ambao utandawazi ni mpana kwenye mitandao ya simu, kwenye platform, na wanafunzi wengine au wa vijana wanajiunga wakiwa wadogo pasipo kujua kwamba wao wamejiunga kutokana na platform wanazo sign in. At the end anatoka nje tu labda ya kusign ile platform anavyokuwa internet cafe, anajikuta ameingia tayari kwenye ule mtandao. Huu mtandao unaleta madhara makubwa kwenye jamii yetu kwa sababu population inapungua. Kwanza, anayelawitiwa au anayelawiti hategemei kuwa na mtoto. Msagaji anakuwa na sonona, hategemei kuwa na mwanaume, hategemei kuwa na kizazi cha kesho. Na wengi inaleta madhara kubwa ambapo nguvu kazi ya jamii imepungua. Kama sasa hivi tukiangalia, mtu badala ya kwenda kufanya kazi au kujituma, asome awe mtu wa kesho kwa ajili ya kuendeleza uchumi wetu, yeye amekaa anategemea, mwanaume anategemea kuolewa, mwanaume anategemea kuhongwa, mwanamke anakaa anasubiria kwamba fulani atakuja kwa ajili ya usagaji, mimi sitafanya kazi na sitaendeleza taifa langu kwa ajili ya kesho. Na madhara ni makubwa. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi mashoga wengi wanaathirika na HIV. Maana kwanza anapofanya vile vitendo, wengi hawatumii kinga na wengi hawako tayari kwa ajili ya kutumia kinga, na hata vile vyombo wanavyoshare, ile midori, wale wanawake, haina treatment yoyote inayofanyika. Sana sana inatoka kwa mtu huyu inaingia kwa mtu, kiasi kwamba kazi kubwa ya usambazaji wa magonjwa PID, magonjwa ya zinaa na hasa ukimwi ni kubwa mno. Kwa sasa ambacho kinatakiwa kifanyike, kwanza jamii inatakiwa ijue, wanafunzi au jamii nzima inatakiwa ichukue jukumu la kuhamasisha imani za dini. Kwa dini ambayo mtu yupo lazima ahamasishwe imani yake ili awe na hofu ya kumwogopa Mungu, ajue kwamba ninachotenda hichi ni sio mapenzi ya Mungu. Pili, lazima sehemu nyingi zile ambazo zinahusika na zile biashara, kwa mfano zinazoleta yale madori na hata ile misaada mingine ambayo inakuja sivyo, lazima tuwe aware nazo na tuzikataze kabisa, na hata zile klabu za usiku. Na pia ninatamani sana JKT ingekuja moja kwa moja ili Ijengee vijana wengi uzalendo. Pale ambapo vijana wanakuwa na uzalendo, anaamini kwamba kila nitakachofanya kwenye nchi yangu ambacho sio sahihi sitakifanya. Kwa hiyo uzalendo ukiwepo, na kuna sehemu nyingi za kuanzisha sasa hivi makambi ya JKT, hata kwa kanda serikali inaweza ikaanzisha sehemu nyingi za kanda. Kuna sehemu ambazo ziko wazi, vijana wanavyoenda kule watafundishwa na ushoga utaisha, kwa sababu tunaona kwamba juzi juzi hapa JKT walirudisha vijana ambao walikuwa ni mashoga kule, watafundishwa kwamba ushoga ni mbaya, usagaji ni mbaya, na watakuwa na uzalendo, na hata wanavyorudi watakuwa wanajua kwamba lazima tufanye nguvu, tufanye kazi, tutetee serikali yetu. Ninampenda sana Mheshimiwa Rais arudishe pia wale wajumbe wa nyumba kumi kumi, wageni wote wanaokuja kwenye mitaa wajulikane. Kwa mfano watu wanaokuja saa hizi wanauza, wanatoka nje, wako sponsored, wanapofika kwenye mitaa, kwenye zile apartment ambazo zimejengwa, mjumbe wa nyumba kumi kumi lazima ajue. Wakishaondoa wale pale na hata zile klabu nyingine, kwa sababu ushoga unasambazwa kuanzia ngazi za chini, watajua tutaondoa hili janga.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.